Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipa hata siku ya leo kuzungumza na mpendwa katika kipindi cha Wisdom and Service, na kushukuru kwa ajili ya kufuatilia hii channel. Mungu akubariki sana. Zumuni la hii channel, kitu cha kwanza ni kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kwa kuimba, kwa njia ya kusifu na kuabudu, lakini pia kuhubiri neno la Mungu, na nataka niongeze kitu kingine ambao ni upande wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upande wa maombi ambayo natarajia kupitia vipindi hivi tutakuwa naweka na namba hapo. Kupitia namba utakuwa unaweka mahitaji yako na jina lako na changamoto yako ambayo itakuwa zinanifikia moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kwa muda wangu nitatenga ili kupeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu hata kufanya mawasiliano, kufikisha hii channel imefika, imepata kuwafikia hata mtu South Africa, kufika Zimbabwe, na imekuwa baraka sana. Shuhuda zipo nyingi mno. Kama wewe wa South Africa ni rubani, anasomea urubani, anakaribia kumaliza kozi yake ya urubani mwezi wa nane anamaliza kozi yake ya urubani, na baada ya hapo atakuja Tanzania na ni Muislamu pia. Lakini kupitia huduma hii ambayo neema Mungu ameachia, amefanikiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine, maana alikuwa akiruka na ndege anapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho ni cha kutisha sana, na nikagundua kumbe sio kila ndege tunasikia kwamba zimedondoka, ajali za angani, kuna wengine wanasema hali ya hewa, kumbe kuna vitu kama hivi vya kupoteza kumbukumbu ambao ni swala la kiroho kabisa. Lakini Mungu ni mwema, amelikava vizuri na kozi yake anaenda kumalizia mwezi wa 8. Shuhuda zipo nyingi sana. Shuhuda zipo nyingi sana. Kuna wengine waliopona ugonjwa ambao wanasumbuliwa, ambao nilipata neema kukutana nao kipindi cha likizo, sumbuliwa uti wa mgongo, ameenda mpaka Muhimbili, anaambia pingili zimepata shida, lakini baada ya maombi tukagundua sio pingili, sio swala la hospital, sio swala la hospital case, ni swala la kiroho. Na sasa hivi ninavyokuambia amefunguliwa na anaendelea na kazi zake kama kawaida. Shuhuda zipo nyingi mno mno, mpendwa. Ikisema nilizitaje hapa, kwa kweli siwezi kuzimaliza juu ya matendo ya Mungu aliyotenda. Nimekutana pia na kesi nyingine ya mama mmoja. Huyo mama mume wake ni dereva. Kila akirudi kutoka safarini huwa anapeleka magari kwenye nchi nyingine. Akirudi wanapotaka kushiriki lile tendo la ndoa, mara nyingi anamkuta anaumwa au anamkuta katika siku zake. Ni kitu ambacho kilinistaajabisha. Ilibidi tuingie kwenye maombi na kuja kuomba, tukakuta ni swala la kiroho, ni mapepo, wala sio kwamba ni kitu ambacho ni cha hospital case. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, unakuta mwingine anasumbuliwa jino, ameng'oa lakini jino linamsumbua. Ameenda hospitali amepewa dawa, lakini kumwombea analipuka mapepo. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo nimekutana navyo. Sasa nikawiwa, ukiwa kama mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service, huo unatuma maombi yako. Ninapoachilia video iwe ya uimbaji, iwe ni neno la Mungu, nitajitahidi niwe naweka namba hapo. Kupitia namba utakuwa unatuma mahitaji yako, na usisahau kucomment pia. Nashukuru ambao walikuwa na comment juu ya huduma inayoendelea. Mungu awabariki sana. Usisahau kucomment. Comment binafsi inanitia nguvu ili kuweza kusonga mbele katika kuitenda kazi ya Mungu. Lakini katika yote nipende kujulisha hii channel haina sponsor wowote.
Mimi hapa ambaye ni mhubiri, mimi ndio sponsor mwenyewe, najisponsor mimi mwenyewe, ndio ninafanya vitu vyote ambavyo unaona vinafanyika na vinatumwa. Kwa hiyo unaweza kuta kuna changamoto mbili tatu, naomba tutusameane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo ni zuri tu kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa kila mtu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ni nyingi zinafanyika, lakini sio zote ambazo ninaziposti kwa sababu za hapa na pale. Sababu za hapa na pale. Huduma ni nyingi zinafanyika, zinafanyika huduma za kanisani na, no, najua mnaona kwenye Facebook picha ambayo naposti, nyingine nimevaa joo, zinafanyika, lakini ni maombi yangu kwa Mungu kwamba atuwezeshe niweze sasa kuwa ninazituma na zile pia za kwenye ibada. Kwenye ibada na nyingine za watu binafsi, wa watu wengine ninaheshimu maamuzi yao, hawapendi vitu vyao virushwe online. Ninaheshimu pia, nakutana pia na Waislamu pia ninaheshimu matakwa yao. Kikubwa mimi nachotaka ni Mungu tu ajizilishe kwao, Yesu afungue huru, waamini ya kwamba Mungu anawapenda na yupo pamoja nasi. Ndio maana anaitwa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hata kama ukituma maombi yako katika hiyo namba, usizania kwamba nitakutaja jina. Ndio maana umesikia hapa shuhuda zote nilizotoa sijataja jina la mtu. Sijataja jina la mtu na sitotaja jina la mtu. Lengo langu kubwa ni kuwatia moyo wapendwa ambao wapo kwenye changamoto mbalimbali katika dunia ambao shetani anawatesa, kuwatia moyo akwambia kwamba Mungu yupo na bado anaendelea kutenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni malengo yangu niweze kutuma pia ibada zinazofanyika kanisani, iwe ni ya uimbaji, iwe ni ya kuhubiri, iwe ni ya uimbaji, iwe ni ya kuombea. Ni malengo pia ni maono yangu pia kuweza kufanyika kitu cha design hiyo. Lakini pia kama nilivyosema kwamba hii huduma haina sponsor wowote. Kwa hiyo ukiwiwa kusapoti huduma unaweza kusapoti. Ukiwiwa, ukiguswa kusapoti huduma unaweza kusapoti. Kwa upande mmoja au nyingine, na mimi utaniwezesha ili kuweza kuwa na posti kwa kadri vile Mungu anavyoniwezesha kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana na ni maombi yangu wote ambao mnafuatilia hii channel tuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia ninaomba unapopata hizi video, iwe ya uimbaji, iwe ya mahubiri, hata pia shuhuda, hebu mshirikishe watu wawili watatu pasipo kuangalia dini, kabila. Mshirikishe, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya wale ambao tunapeleka injili ya neno la Mungu. Mshirikishe, mwambie subscribe, ili tuweze kujumuika pamoja katika kushiriki mkate. Mkate ambao ni neno la Mungu. Kama wale wengine wanavyokuwa na ushirika katika vitu vibaya, iweje sisi ambao ni watoto wa Mungu, ni watu wa Mungu, tuwe tunashiriki. Tumie rafiki yako, tumie jirani yako, tumie mfanyakazi mwenzako, mwambie subscribe, subscribe, share, comment, mwambie ili na wewe Tumike kufikisha Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mbele yako hapa ni mtumishi wa Mungu Watson Felix Mutakyawa. Wananiitaga mwingine ni mwalimu wa neno la Mungu, wengine wananitaga ni mchungaji. Mmoja mama mmoja akanisurprise zaidi akasema ni apostle. Vyote ninavikubali, ninavipokea. Unajua Mungu anapoamua kufanya jambo anaweza kutumia katika ofisi tofauti tofauti, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba anatimiza kusudi lake katika maisha aliyotubariki kuwa nayo. Mimi ni mwimbaji wa praise team and worship, ndo kipengele ambacho binafsi ninakipenda zaidi, lakini pia kwenye upande wa neno ninapenda zaidi kufundisha. Ninapenda zaidi kufundisha, lakini ninapenda zaidi kuona uzilisho wa neno la Mungu katika neema Mungu alionibariki ya deliverance, uzilisho wa neno la Mungu. Nikisema uzilisho, na maana tunapoingia kwenye maombi na kuomba kuhusu ile neno tuweze kuona matokeo katika ulimwengu wa mwili. Sipendi sana kuona ninahubiri halafu kile kitu kinabaki kama story. No. Ninapenda nihubiri, lakini ninapokuwa nahubiri kile kitu nikione katika maisha ambayo tunaishi kwamba kimefanyika. Maana nilifikiria sana kama kipindi cha Yesu angekuwa anahubiri alafu pasipo kuona nguvu ya injili ambayo anahubiri, I say imani ingekuwa ni haba sana. Lakini atukuzwe Bwana Yesu, alikuwa anahubiri, anatoa mifano na anaombea watu wanafunguliwa. Kile kitu kimeniinspire sana na mimi ninapenda kufanya hivyo, na nashukuru Mungu napopata neema kwa watu tofauti, wawe Waislamu, wawe Wakristo, awe mtu private, huwa mara nyingi ninaona ukuu wa Mungu katika neema ambayo ameachilia juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shuhuda zipo nyingi. Kuna watu walikuwa na changamoto ya ajira kazi, lakini kupitia ajira hiyo ya kazi tukafanya maombi wakapata kazi bila kuapply. Jinsi Mungu alivyokuwa ni wa ajabu. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hali ya juu. Mwingine kuna kijana alivunjika mguu. Alivunjika mguu kabisa. Akaekewa ogo, mamake akaomba nimwombee. Baada ya kumwombea basi akaweza kutembea bila magongo. Kwa kweli shuhuda nyingi, lakini kesi nimekutana nazo nyingi, nimekutana na kesi za mashoga pia. Nikafanikiwa pia kufanya maombi. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, tunashukuru. Tunashukuru. Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri kama mmoja, sema ndo hivyo. Alishatangulia mbele za haki, ila alikava kabisa na akawa anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo ninashukuru Mungu katika hilo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tukiwa kama wajoli wake na neema aliyoachia, tunapaswa tutimize ile kusudi ambayo Mungu aliweka ndani mwetu. Tusije mwisho wa siku tukadaiwa. Na nimeona kuna video nyingi zinatumwa mtandaoni ambazo ni mbaya, ambazo zimpi Mungu utukufu. Nikawiwa kwa nini nisitengeneze na mi channel ambayo ya kumpa Mungu utukufu. Kama wale wana ujasiri ya kuweka mapicha mabaya ya kutisha ambao hampi Mungu utukufu, iweje sisi watumishi wa Mungu? Afu cha ajabu zaidi hao ndo wanapata subscribe wengi, share wengi. Sasa ninakuomba bora utoke huko, utoke huko, kwa sababu wewe unavyoshare kwenye mambo yale ndivyo unafungua mlango wa shetani kuweza kukuataki roho yako na kujiingiza kwenye mambo ambayo hampi Mungu utukufu. Hebu fanya sharing kwenye video ambazo zinamhusu Mungu. Subscribe katika video ambazo zinamhusu Mungu, zitakujenga kiroho na uhusiano wako na Mungu, na mwisho wa siku utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako kile itwayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mbele yako hapa katika skrini ni Mwalimu Watson. Wengine wanapenda wanamuita mchungaji, wengine wanamuita apostle, wengine wanamuita askofu. Kali ya vile wanavyowiwa wenyewe kuita, na mimi ninapokea yote kwa kuwa ni majina ambayo Ya kumpa Mungu utukufu. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, na kupenda mno. I love you so much. Endelea kufuatilia channel ya Wisdom and Service. Kuna mahali tutafika, kuna mahali tutafika, kuna mahali tutafika. Usikate tamaa kuangalia, kuna mahali tutafika. Share na wengine sana, share na wengine sana, subscribe sana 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 sana. Kuna mahali tunapelekea tutafika, kuna mahali tunapelekea tutafika, na wengine walihitaji tuonane face to face. Ikiwa Mungu akitoa kibali tutaonana face to face. Mungu asipotoa kibali pia uwe na amani. Kuna wengine tunamaliza kesi online kwa simu tu, kama wa South Africa sijai kuonana naye kabisa, wa Zimbabwe sijai kuonana naye kabisa, zaidi zaidi tu tulikutana online, lakini Mungu ametenda na zaidi ya kutenda. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe. Umbali usikukatishe kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nina kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Ninajua na makusudi, ndio maana umemwezesha hata kuweza kufuatilia na kuweza kusubscribe. Ninaomba Bwana Yesu, kila anapofungua hii channel ya Wisdom and Service akakutane na nguvu yako, akakutane na uponyaji wako, akakutane na solution juu ya shida na changamoto zinazomsumbua. Maana neno lako Bwana linasema utuma neno tupate kupona. Ninaomba Bwana Yesu kafanyike uponyaji ndani mwake, na neno lako nasema ni taa na mwanga miguu yetu, ikafanyike mwanga pale anapokuwa kwenye kiza, kiza kizito, kiza kikubwa, likafanyike mwanga na kumuongoza katika hatua. Maana umesema Bwana, hatua za watumishi wako naziongoze Bwana, ukapate kumuongoza kupitia neno ambalo naachiliwa, ukapate kumganga kupitia neno naachiliwa, kupitia nyimbo zinazoachiliwa, hata kupitia na maombi pia yatakayoachiliwa kupita katika channel ya Wisdom and Service. Na yeye pia akafanye kuwashirikisha na wengine kwa kusubscribe na kushare ili kuweza kushiriki ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu katika neema iliyotubariki kuwa nayo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, sifa na utukufu ni kwako, maana kabla sijaomba ulishalijua hilo. Amen.